Popote pale ulipo Tanzania, kila siku Jumatatu mpaka Jumamosi kuna shilingi milioni 10 ni lazima ipate mshindi mmoja. Ni kwenye Tatu Mzuka, bahati nasibu ya Watanzania. Jaribu na wewe bahati yako. Tuma kuanzia shilingi 500 hadi 30,000 kwenda kwenye namba ya kampuni 555111, zikifuatiwa na namba zako tatu za bahati utazozichagua mwenyewe, mfano 564, alafu unaandika neno AYO.
Za kupotea kwa ndugu au kutoonekana kwa ndugu Nelson Athanas Makoti tulizipokea tarehe 2 mwezi huu wa pili 2018, na walioleta hizo taarifa za kutoonekana kwake ni ndugu zake. Kwa hiyo walileta pale kituo cha polisi Muleba. Kwa hiyo baada ya kuzipokea hizo taarifa tukafungua jalada la uchunguzi kujua kwamba huyo mtu amepotea katika mazingira yapi. Uchunguzi umeendelea mpaka alipokuja kupatikana leo asubuhi. Na leo tarehe 5 asubuhi ndio amekuja, tumepata taarifa kwamba amepatikana na yupo hospitali ya Mission Kagondo. Askari wetu wamefika pale, kwa maana kwamba mkuu wa polisi wa wilaya ya Muleba akiambatana na mkuu wa upelelezi. Hivi ninavyoongea na ninyi wako pale hospitali ya Kagondo, wamemwona, wanaendelea kufuatilia taarifa mbalimbali ikiwemo taarifa kutoka kwa madaktari ambao watamchunguza kujua afya yake, kama ni athari labda ana athari gani. Baadaye sasa akishamaliza taratibu za kihospitali tutafanya naye mahojiano, kwa sababu yeye ndio ni mwathirika anavyodai yeye, atatueleza labda alitekwa katika mazingira yapi anavyodai kutekwa, au kwa muda wote huo alikuwa wapi, kwa sababu hakuna mtu mwingine mpaka sasa ambaye angalau tumeshampata anayesema labda siku ya tukio anapodaiwa kwamba alipotea, endapo daiwa kwamba alipotea tarehe 1, aliyekuwa ameambatana naye. Tumewauliza pale mapokezi angalau tumpate yule mtu aliyempeleka, lakini wao wanatuambia alienda mwenyewe. Lakini sisi katika kumwangalia uchunguzi wa awali, maafisa wetu waliofika pale walivyomwangalia hawajamwona ana jeraha lolote. Sasa ndio nikasema mambo mengine ya hali ya mwili wake madaktari ndio watamchunguza, halafu atatupa taarifa. Kwa hiyo tunasubiri taarifa daktari akishamaliza uchunguzi wao, tutaendelea nasi kufuatilia kujua mazingira ambayo yalimfanya atoweke. Kwanza madai ya kutekwa ni yanatoka sehemu ambazo sio. Sisi hatujasema kama yule mtu alitekwa. Taarifa tulizozipokea ni kupotea kwa mtu. Sasa hilo neno analotumia la kutekwa ni nje ya sisi vyombo vya dola, kwa sababu hatujatamka kwamba yule mtu alikuwa ametekwa. Sasa isipokuwa kwa sababu sio yeye mara ya kwanza kupotea, kuna watu wanapotea, anaweza kapotea mtu baadaye akapatikana. Ikumbuke tu kwamba huyu ni mmoja wa wagombea wa kiti cha udiwani katika kata ya Buhangaza, tarafa ya Muleba, wilayani Muleba. Kuna vyama vitatu vinagombea, kuna CCM na Chadema na NCCR. Wagombea tu na washauri wafuate tu zile taratibu, kwamba taratibu za uchaguzi zimewekwa, kwa hiyo kila mtu atakuwa kuzifuata, na mtu mwenyewe kwa nia, kwa hiari yake ameamua kugombea, basi afuate zile taratibu